Mungu anafanya. Unaionaje hiyo dhambi? Alafu huyo mtu anasema anaenda mbinguni. Mbingu gani? Wakati wameshikana na Mungu, wrestling imereka, wapigana na Mungu hapo. Tujifunze kwa taifa la Israeli. Ndio hivyo walipigana na Mungu na Mungu aliwapiga. Walipigana na Mungu kwa manunguniko, Mungu aliwapiga kwa nature yake. Walipigana na Mungu kwa manunguniko, Mungu aliwapiga kwa fimbo zake. Walitafuta kupigana na Mungu katika safari yao, lakini hawakuweza. Na mpaka ikafikia mahali wakaishia porini, hawakufika. Kwa hiyo manunguniko haya yalitokana na kusikia kutoka kwa adui akisemesha mioyo yao, na ndiposa wakawa kwenye manunguniko. Andika Kumbukumbu 1 mstari wa 26, na utasoma pia, inazungumzia hiyo. Inazungumzia pia hiyo. Yaani kuna kitu lazima, shetani ana mbinu zake nyingi sana, anapanda ndani yetu, lakini sisi hatujui. Biblia inaposema kwamba kila kitu sisi tuwe tunashukuru, alijua kwamba ushukuru usinungunike, kwa sababu kitendo cha kunungunika lazima umesikia kitu ambacho ni kinyume na kile ambacho Bwana amefanya kwako. Ndio maana unamnungunikia Bwana. Lakini ukishukuru, hata kama ni kibaya kilichotokea, kwa mfano tumeambiwa tushukuru, nimefiwa sasa, mimi nasema Mungu nakushukuru hata kwa ile ambacho kimetokea. Mungu, kwa nini unamchukua sasa? Simshaona watu wakiliaga kwenye matanga. Unaniachia nani? Na wewe ulikuwa umeokoka unasema una Yesu. Sasa unamuuliza unaniachia nani? Sasa kwani wewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniachia nani sasa? Nani atanitunza? Nani atafanya nini? Alafu unasema ulikuwa na imani. Kumbe ulikuwa hata huna imani na mimi. Si umeona hivyo vipimo ni vidogo sana. Hatusemi tusilie, unalia, lakini kuna vilio ambavyo vinaambatana na matamshi. Na ndio watu wanavyolia. Sasa hiyo unakuta mtu akili yake haipo. Kwa sababu saa ile shetani anaendelea kunongoneza, anaendelea kunongoneza, mtu yule anakuwa hayupo tena, anaona tena kama vile Mungu amemuonea. Ndio maana akamchukua yule. Anasahau ya kwamba hata yeye atakufa. Ndio unasema kwamba kwa nini umemchukua? Na mimi sitaondoka pia. Ehe. Sawa, kuna ile ya kibinadamu kwamba ni mtu ameondoka, tutamkosa kwa sababu tulikuwa tunamhitaji bado. Lakini ikifika mahali pa kwanza kumtoa Mungu makosa, kuna shida. Maneno ya kumtoa Mungu makosa sio lazima umwambie wewe Mungu umekosea hiki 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 hiki. Ni kama hivyo ninavyosema kwamba ni vitu vichache, vitu vidogo vidogo ambavyo mtu bila kujua unajikuta umemnung'unikia Mungu. Anasema mstari wa 26, lakini hamkukubali kukwea huko, mlihalifu neno la Bwana Mungu wenu, mkanung'unika hemani mwenu, mkasema ni kwa sababu Bwana ametuchukia ndipo akatutoa katika nchi ya Misri apate kututia katika mkono wa Mwamori ili kutuangamiza. Tunaona wanamnung'unikia Mungu ati amewachukia. Kweli hawa watu lile neno la mwanzo wanalo tena, la kwamba Mungu anawatoa anawapeleka kwenye nchi ya asali na iliyo maziwa inayomiminika maziwa, si alipo. Ndio maana wanasema Mungu amefanya nini? Amewachukia. Na haya ndio maisha ambayo tulio nao sasa. Imani inageuka kuwa adui, kwa sababu imani haiwezi kutenda kazi kwa mtu wa namna hii ambaye kila itwapo leo mimi maisha yangu ni ya kunung'unika. Na ndio maana hawa safari yao ilikuwa imejaa imani, lakini walishindwa. Ndio maana Zaburi Kumbukumbu 32 mstari wa 29 anasema laiti watu hawa wangeweza kutafakari wakaujua mwisho wao. Kutafakari maanake nini? Wangebaki wanalitafakari lile neno ambalo Bwana alisema nao, ndipo wangejua mwisho wao. Lakini walipoteza mwisho wao, walipoteza nuru ya mwisho wao, walipoteza dira ya mwisho wao, walipoteza mwelekeo wa mwisho wao, wakawa hawana mwisho, hawaujui tena mwisho wao. Ndio maana katikati wakawa wanayumba. Na hiyo ndio kanisa la leo. Kanisa utakuta tunanung'unika, tunalalamika, tunadai, tuna mambo mengi. Hii ni dalili ya kwamba nimepoteza dira ya mwisho wangu, kwa sababu mwanzo wangu ulishafutika. Kile cha mwanzo kilishafutika. Na ili nianze safari niende, lazima nirudi kule mwanzo nilikokupoteza. Siwezi kuunganishia katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiunganishia katikati, bado kamba hiyo haitanifikisha ninakotakiwa kwenda, kwa sababu tayari iko nje ya njia ninayotakiwa kwenda nayo. Ndio maana nitajikuta napanda na shuka, napanda na shuka. Kwa hiyo hawa watu wamepoteza ule mwanzo kwa sababu wanadai Mungu aliwachukia, hata aibu hawana, wanasema Mungu aliwachukia. Aliyekuwatoa kwamba kwenye utumwa anawapeleka katika nchi ambayo ni ya maziwa. Na sisi tumetolewa katika dhambi, katika hukumu, tumeokolewa ili tumehamishwa kwenye hukumu. Ndio maana anasema tumeshavuka hukumuni, hatuko tena hukumuni. Alafu wewe unayeambiwa na Bwana, neno limeshakwambia umevuka hukumuni ulipompokea. Leo hii unashindwa, unamnung'unikia Mungu. Unamnung'unikia Mungu nini? Wakati amesema amekuvusha hukumuni, hukumu inayokwenda kuhukumu wanadamu wote duniani na shetani, wewe haikuhusu. Halafu unamnung'unikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ni nini? Dalili ni kwamba mwanzo wangu umepotea, haupo. Ndio maana sijui ninakoelekea ni wapi. Niko ndani katika safari ambayo sijui mwelekeo wake. Ndio maana hao waliambiwa hiyo Kumbukumbu 32, laiti wangetafakari. Na hii inatokana kwa sababu tunashindwa kulitafakari lile neno ili kuweza kupokea mapana yake. Kwa nini? Neno tunapolitafakari ndipo Roho wa Mungu huanza kulichanua, kulifafanua, kulifunua ndani yangu. Lakini ninapokuwa sina nafasi ya kulitafakari hilo neno, haliwezi kuchanua, kwa sababu sio mimi nalichanua, ni Roho Mtakatifu, na nisipompa nafasi hawezi kulichanua, na lisipochanuliwa sitaweza kuona ule uzuri wa kule ninakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani yangu kutakuwa kumebeba yale masononeko na masononeko na masononeko, ambapo mwanadamu, mimi ndo nasemaga hivi, kila ninapotafakari mwisho wa kila mwanadamu pamoja na mimi, ya kwamba kuna siku mimi Helena sitakuwepo tena hapa duniani, lakini kila nikiwaza nitakuwa wapi hapo, ikifika hapo nasema Bwana Yesu, mimi hata ukaniambia niishi bila chakula mpaka urudi, nitakaa. Itakapofikia hapo njaa ikanikuta nikafa, najua nakuja kwako, kuliko kwenda kuona ule moto wa jehanamu ambao umesema habari zake. Siko tayari kwenda kuona. Sasa nitawazaje hayo nisipotafakari? Si lazima nitafakari. Leo unakuta kanisa linarukaruka na kuropoka ropoka maneno tusiokuwa tunajua, yasiyokuwa na PO box, kwa sababu tumeshindwa kulitafakari neno. Neno limepoteza maana, limepoteza uwezo wake kwetu. Neno hili limepoteza nguvu ya wapi linatupeleka sisi kanisa. Kwa hiyo tunaishi ndani ya wokovu kama watu tunaozurura, tusiojua tunaelekea wapi, ambapo hatujui jioni ikifika tutaenda kwenye shimo gani. Kwa hiyo kokote takako nikutia ndio huko huko. Ndio kanisa la leo linaishi, kwamba mtu anaishi bila kujua ya kwamba unaweza kuwa umebakiza dakika 5. Wewe unatafakari nini wewe juu ya neno la Mungu katika maisha yako? Ili basi nijue hizo dakika 5 itanikuta wapi, ili basi niweze kuishi kwa jinsi gani. Nisingefungua kinywa changu kuongea mambo yasiyofaa, nisingeachilia mwili wangu kufanya mambo yasiyostahili, na nisingeufungua moyo wangu kuruhusu vitu visivyofaa vikapata makao ndani yangu. Lakini angalia watu tunajaza vitu gani ndani ya mioyo yetu. Tumeokoka. Sasa hivi tuko hapa tunahubiriana. Ngoja watu watoke pale kwenye geti, utafikiri hawakuwepo kanisani, utafikiri walitoka sokoni. Kwa nini? Kuto kutafakari. Hawa walishindwa kutafakari, ndiposa hawakuweza kufika. Kasema wangelitafakari wangeujua mwisho wao. Kanisa kushindwa kutafakari, tunashindwa kujua mwisho wetu ni upi. Na hiyo ndio sababisho la kanisa kuishi katika mazingira tunayoishi, kwa sababu hatuna mwelekeo wa safari yetu. Lakini mtu yeyote mwenye mwelekeo wa safari anajua anakoelekea, hawezi kufanya mizaa na michezo barabarani, kwa sababu anajua anakoelekea ni wapi na anajua umuhimu wa kule anakoelekea ni wapi. Mizaa mingi ambayo kanisa inaishi nayo sasa hivi na kufanya ni kwa sababu hatujui tunaelekea wapi. Zaburi 106 mstari wa 24. Zaburi 106 mstari wa 24. Biblia inasema, wakaidharau nchi ile ya kupendeza, wala hawakuliamini neno lake. Wakaidharau nchi ile ya kupendeza, wala hawakuliamini neno lake. Mstari wa 25, bali wakamnung'unikia hemani mwao, wala hawakusikiliza sauti ya Bwana. Walimnung'unikia Bwana walipokuwa hemani. Hawa watu kila jinsi walivyokuwa ndio manong'ono walikuwa wanasema, wanazungumza, wanamsengenya Mungu kwa lugha ya leo. Walikuwa wanamsengenya Mungu akiwa kwenye marago yao. Wamekaa wakati wanapumzika, wanaanza kulalamika kuhusiana na Mungu. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndani yao walibeba dharau. Walibeba dharau juu ya kule walikokuwa wameambiwa wanaenda. Na mtu yeyote ambaye ameokoka anayeishi kwa misingi hiyo, ina maana tayari ameshadharau kule mahali alikoahidiwa kwamba ndio anaenda. Na kinywa changu kikawa bado kinasema kwamba naelekea mbinguni. Kusema sio kufika. Ndio maana nikasema kusema sio kufika. Ni nini kitanifanya nifike? Ni lile neno ambalo nitakalokuwa nimelibeba, ambalo sitalidharau. Nisipolidharau nitaweza kufika, kwa sababu nitaiona ile nchi kwamba ni nchi inayopendeza. Kila nitakapokuwa nakaa nitaona mbinguni ni karibu. Lakini kanisa linaishi tunavyoishi kwa sababu limeona safari ya mbinguni, mbinguni ni mbali. Kwa taarifa yako ni karibu sana. Ni karibu sana. Na hata huko jehanamu, huko kuzimu ni karibu sana. Kuna mtu anaongea hapo sasa hivi anajikuta ameshashuka kuzimu bila kujielewa na bila kutambua. Na kuna mtu anaongea hapa sasa hivi na sasa hivi anaweza akajikuta anaingia mbinguni bila kujielewa na bila kujitambua. Lakini nikielewa lile neno ambalo nililopewa, ndio litabadilisha mwelekeo wa mwenendo wangu, litabadilisha tabia zangu, litabadilisha maneno ya kinywa changu. Mizaha na maneno yasiyokuwa na PO box hayatasikika kwenye vinywa vyangu. Lakini leo ukiangalia watu tumeokoka, tumejaa mizaha tele, wakati Zaburi yenyewe imeshatukataza tusiwe na mizaha, lakini tumejaa mizaha tele, alafu tunafikiri ya kwamba tutaweza kupenya. Hapana jamani, hapana jamani, hapana. Hilo naomba tulizingatie, hapana. Neema ya Mungu itutoshe ili tuweze kufika. Waebrania sura ile ya 3, andika sura ya 3 mstari wa 14. Waebrania sura ya 3 mstari wa 14. Waebrania sura ya 3 mstari ni wa 14. Biblia inasema, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Tunakuwa nini? Tunakuwa washirika. Leo hii tuna washirika wa dini fulani, tuna washirika wa madhehebu fulani, tuna washirika wa Oak Mission, tuna washirika wa Gosheni, lakini hatuna washirika wa Kristo. Washirika wa Kristo ndio wanaoingia mbinguni. Washirika wa Oak Mission hawaendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali washirika wa Kristo ndio wanaoingia wapi? Mbinguni. Wanaingia mbinguni kwa sababu wamekubali kushikamana naye tangu mwanzo. Wamekubali kushikamana na Kristo tangu mwanzo kwa nguvu. Yaani wamekubali kushikamana na Kristo tangu mwanzo kwa uthabiti. Kizungumza uthabiti, kulitembelea neno lake, kuliruhusu neno lake lifanye kazi ndani yake. Huo ndio uthabiti anaozungumzia, kwamba nimekubali kuwa mshirika wa Kristo Yesu. Kuwa mshirika wa Kristo Yesu sasa ni kukubali kukaa ndani ya zile kanuni zake. Kuwa mshirika wa Kristo Yesu ni kukubali. Tunakuwa washirika wa dini, ndio maana nasema kwamba tunakuwa washirika wa madhehebu. Tuna washirika wa Oak Mission, ndio maana mtu anaweza akaja hapa kanisani na bado akaenda akafanya anavyotaka. Huyo ni mshirika wa hapa kanisani. Lakini kuwa mshirika wa Kristo ni kuamua kuambatana naye, kushikamana naye kwa uthabiti tangu mwanzo, tangu niliposikia lile neno, na kila anaposema nami katika neno, nakubali kuambatana naye kupitia hayo anayosema na mimi kwa uthabiti. Ndio nakuwa mshirika wa nani? Wa Kristo.
Sasa washirika wake ndio wataenda kwake, ndio wataingia mbinguni. Washirika wa Oak Mission watabaki siku akija kuchukua kanisa lake. Washirika wa kanisa la Mkorosho watabaki siku akija kuchukua kanisa lake. Anakuja kuchukua washirika wake, washirika wake waliokubali kufanya ibada naye, washirika wake waliokubali kuambatana naye, washirika wake waliokubali kutembea naye na kuishi naye katika kanuni zake. Anasema kwa nguvu mpaka mwisho. Kwa maana hapa tunazungumzia nini? Kuna kuvumilia. Biblia imeshasema atakayevumilia hadi mwisho ndio atafanya nini? Atakayeokoka. Atakayevumilia hadi mwisho ndio atakayefanya nini? Atakayeokoka. Atakayevumilia hadi mwisho ndio atakayeokoka. Kwa hiyo anaposema hapa ya kwamba na nimekubali kushikamana naye tangu mwanzo wa ule uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Mpaka mwisho, hapo inenapo, hapo inenwapo. Kwa maana mimi